Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, sisi wamiliki wa nyumba za kulala wageni guest house tumekuwa tukikumbana na changamoto nyingi sana dhidi ya kampuni ya Grayson Enterprise ambayo ni mawakala wa kuzoa uchafu kwenye kata hii ya Nyegezi. Changamoto hizi ni kama zifuatazo. Tunatozwa bei kubwa za taka. Nyumba za kulala wageni yani guest house zinatozwa kiwango kikubwa cha fedha ambayo ni shilingi 30,000 kwa mwezi kutoka bei ya awali shilingi 12,000 hadi 30,000 kwa mwezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, bei hii ni kubwa sana, haiwezi lipika kulingana na biashara ya sasa kuwa mbaya. Kupanga bei bila kushirikisha wadau. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakala huyu wa kuzoa taka kutoka kwenye kampuni ya Grayson Enterprise amepanga gharama za kutoza pasipo kuitisha kikao na wafanyabiashara wa maloji kwa kujadili swala hilo. Matokeo yake amefanya kazi kimya kimya kwa muda wa miezi 4 na kulazimisha kulipa kiasi cha shilingi 180,000 pamoja na faini ambayo ni shilingi 30,000.
Kama huyu bwana akiachishwa uwakala hapa, mimi nitaumia sana, kwa sababu yeye tayari alishazoea. Ni swala la kukaa pamoja na kuelewana. Hata lugha zile kali nilishamwambia Makene, si ndio? Zile lugha kali nilisema hivi, unapotumia lugha kali ina maana hiyo hela ni ya kwako, sio ya serikali. Serikali ina utaratibu, mtu kama amegoma mwandikie barua.
Mheshimiwa Diwani, tuna kodi nyingi mno. Tuna TRA utawaona hapo hapo. Utapata kuna leseni, kuna EFD mashine hiyo na yenyewe huipati bure. Umeona? Unaipata kwa hela. Kuna umeme hapo utalipia umeme. Kuna maji hapo. Kuna huyu huyu ndugu yetu wa taka. Kuna mishahara hapo kwangu hapo nina watu kama 6 7. Mpaka sasa hivi unajiuliza sasa nimtoe nani nimwache nani? Na unapomtoa unamtoa anajiuliza kwa nini mimi amenitoa? Biashara hamna. Umeona? Then kuna hii fumigation. Fumigation na yenyewe ni kipengele. Na wana mikwala mingi pale unapofika hapo. Bado kuna fire extinguisher. Fire extinguisher we fill ourselves, tunaomba certificates. Hiyo certificate 150,000, sijui wenzangu wanalipa shilingi ngapi. Na muda mwingine inaweza ikaenda mpaka zaidi. Bado hapo kwenye certificate hapo tunalipia kwenye fire hapo hapo. Hiyo service kuizifili hivyo. Then kuna ulinzi bado.
Mheshimiwa Diwani, tujenge hata ile tabia basi, tunapokuwa tunakuja mbele yako tunasoma risala kueleza yale tunayokutana nayo au yale tunayokabiliana nayo au shida tulizonazo. Si wote ni wazungumzaji, kila mtu ana huruka yake ya namna ya kuongea, lakini tunapokuwa na risala tunapunguza kikao, lakini tunapata taarifa ya jumla ya wamiliki wa magesti. Mimi niwapongeze kwa hili, asanteni sana kwa kufanya hivyo. Lakini tutambue sisi tunapokuwa katika shughuli zetu za biashara zetu tunaongozwa na serikali. Maana yake tumetimiza vigezo vya serikali juu ya kuendesha biashara zetu, tufuate. Umepewa leseni, ujue na nini matumizi ya leseni yako.
Hii wakiiona ukawaeleza kuhusu hii bylaw, bila shaka msingekuwa mnabishana tukafika. Ungekaa na wakala wako ukampa hii bylaw, tusingefika hapa. Sasa anayo, lakini anayoeleza ni mengine na iliyoko humu ni mengine. Tunaenda kwa maandishi.
Ni mgumu kuelewa.
Sasa ndio namueleza huyu akakae naye amueleze, la sivyo hatumtaki Nyegezi. Sawa, Nyegezi tuna changamoto ya mawakala, ni kweli. Changamoto ya mawakala tunaonao Nyegezi, eneo ni kubwa sana, mawakala wanakuja hawana vifaa vya kufanya nini? Vya usafi. Mara ya kwanza amekuja, mara ya kwanza hawana vifaa, wakaondoka, mtakaa na uchafu ndani. Tukaamua kuwatumia wale nini vishoka. Tujitahidi kwenda na mazingira yanavyo Kwenda. Sasa tukilalamikia mazingira na wakati ndio sasa inakuwa ni ngumu. Tufate mazingira yanavyokwenda, twende na mazingira yanavyokwenda. Swala la uongozi, nilitegemea tuwe wengi zaidi ya 50, lakini bahati mbaya au bahati nzuri waliokuja watakuwa ni mfano au watawaambia wenzao nini tumeongea na nini tumekubaliana katika haya tuliyokubaliana nayo.